Taharuki imetanda kwenye mpaka wa Namanga wa Tanzania na Kenya ambapo malori zaidi ya 100 yenye shehena za mahindi yamekwama katika kituo cha forodha ya kusababisha shughuli za usafirishaji mizigo kusimama kwa muda. Zungumza na waandishi wa habari katika eneo la Namanga, madereva wa malori na wananchi wanaotegemea mpaka huo kuendeshea maisha yao wamedai kuwa kwa takriban siku 10 zilizopita kumekuwa na sintofahamu hiyo, jambo ambalo limesababisha baadhi ya bidhaa kuanza kuharibika.
Naitwa Prosper Josephat Kisaka. Wengine sisi tunategemea tupate riziki zetu kwenye haya magari. Sasa wanapoishiwa hata ile posho ya kula, wamekaa hapa wiki mbili, wiki tatu, eh? Inategemea dereva anaishije, eh? Ukimfuata tajiri anakuambia mimi sielewi. Mfuate ajenti, ajenti mwenyewe haeleweki, anakudanganya, anakuambia ni leo ni kesho, leo kesho. Je, familia zetu zinaishije? Eh? Tunaomba hii serikali iangalie hii mambo, waangalie haya mambo, kwa sababu hata msimu ule mwingine ilikuwaga hivi hivi tu, ikalete tena mambo ya ajabu ajabu hivi hivi tu, mahindi yani kujaa, yani magari yanajaa kwenye foleni pasipokuwa na sababu. Kwa nini waziri wa kilimo ndio anatakiwa asimame kama yeye Sema bwana, hivi moja mbili tatu, haitakiwi chakula hivi iende hivi au hivi, watu wapate mwafaka.
afunge mpaka?
Ukitoka huko unatoka na kibali original, ni mbele kwa mbele.
Hey,
waziri wa kilimo ndio anahusiana na haya mambo, hakuna cha OCS wala nini, na huko aliko asikie. Na angalie tatizo liko wapi, kama sio kuleta njaa hapa, watu wanapata hasara, watu wamechukua mikopo, mikopo serikalini wamechukua mikopo, ile mikopo ndio mahindi nakuja kuozea hapa.
Naitwa Paulo Kivuyo, mwenyeji wa Namanga. Sisi tunauliza jambo moja. Serikali kama inajua mahindi haitakiwi iende Kenya, kwa nini wasizuie kutoka mashambani? Na kwa nini itolewe vibali ambayo inalipiwa njiani mpaka ifike mpakani? Ikifika hapa inakuja kuzuia. Tutawaelewa vipi? Si tungeshauri serikali, jambo ambalo halitakiwi itoke nje ya nchi, basi waizuie kule kule, kwa sababu sasa mahindi yakiharibikia hapa ni hasara kwa wananchi wote. Manake yule mfanyabiashara anaenda hasara, serikali pia inapata hasara, kwa sababu si kuna ushuru inayolipwa hapa ili ivuke. Na hii vyombo vyetu vinafanya nini? Hii mageti mangapi magari yamepita mpaka ifike Namanga ije izuiliwe? Na hapa inaleta jamu pia, hata sisi wenyewe tunapata jamu hapa kama wenyeji. Madereva wanapata shida, wana watoto, wana familia zao, wana ile mileage kidogo ambayo labda amepewa aachie watoto, na ile anayekula yeye, hiyo anayekula itakuwa imeisha. Watoto kule wanapiga simu, wengine wataishi namna gani?
Naitwa Thomas Urio, ni dereva. Kuhusu hili swala la mahindi, mwanzo alikuwa hivi, tunapakia na kufika boda na kuondoka, lakini hili tatizo limetokea juzi. Nadhani ni changamoto kwetu sisi, kwa sababu tumekaa pa muda mrefu, ni siku ya 9 leo. Mahindi yenyewe tuliyopakia kwenye gari yanaota, yameshaanza kubadilisha rangi. Sasa na hatima yetu hatujajua mpaka sasa hivi inakuwaje.
Naitwa Zainab Athmani Mjeja, ni mwakilishi wa Chama cha Wasafirishaji Tanzania, Transport Association of Tanzania, kwa mkoa wa Arusha. Imeonekana kwamba magari yamepakia mzigo ambayo ni ya mahindi, wamefika Namanga, ikasemekana kwamba vibali vimezuiliwa na hawaruhusiwi kupitisha hayo mahindi tena. Lakini ukiangalia kama sisi wasafirishaji, sisi tunapata kibali kama hichi. Mwenye mahindi anakuja na kibali chake, unahakikisha ana kibali kiko valid na inaonyesha ana metric tons za kuvusha kupeleka Kenya kama 500, na kibali kilikuwa bado kiko valid mpaka tunaona mpaka mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 6. Lakini tumeshangazwa kwamba gari zimefika pale, wanasema kwamba hakuna vibali tena, na hizo gari zilizoko pale hazina vibali. Sasa hivi kuna ni muda kama wiki ya pili sasa magari yamesimama pale, na takriban magari karibu 140. Sasa tunachokiona hakuna yani ufafanuzi hasa kwa nini mahindi yamezuiliwa pale, Au aidha ni kama wale wenye mahindi hawakuwa na kibali. Lakini ilitakiwa tunaona ilitakiwa ifanyike utaratibu. Serikali kama inasema kama watu ndio wamefanya makosa au vipi, basi ingefanya utaratibu wa kunusuru ile hasara inayopatikana pale. Tunaona pale hii sasa ni biashara na wale ni wafanyabiashara. Tunaomba waziri husika ambaye ni kakaangu Mheshimiwa Bashe aliangalie hili kwa utaratibu, kwa makini, pamoja na dada yangu Ashatu Kijaji ambaye ni mwenye dhamana kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Maana tayari sasa hivi wanaoathirika pale ni wafanyabiashara, tunaona mitaji yao inaenda kufia pale. Tunaiomba serikali na wizara husika, endapo kuna mabadiliko yoyote ya sheria whatever, tunaomba basi iwe inatoa muda wa kutosha na kutoa matangazo ambayo wanaona kabisa haya yamewafikia watu wale haswa walengwa na wale haswa vijijini. Tunakubali sawa, Mheshimiwa Waziri alitoa tangazo, lakini pengine kule kijijini halikufika, pengine pia muda ulikuwa ni mdogo. Sasa tunaona hii wafanyabiashara wanalalamika, wanaona kama serikali yao ina wadhulumu au inawatesa. Sasa hatupendi sisi kuona Watanzania wanateseka namna hiyo.
Na nitumie nafasi hii kusema kwamba ni lazima mtu anaye export mazao ya kilimo
Ndio.
awe apply export permit.
Ndio.
Awe na business license ya mazao ya kilimo.
Ndio. Ndio.
Awe na TIN.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ni lazima mtu yoyote anayetoka nje ya nchi kuja kununua mazao Tanzania
Ndio.
aheshimu utaratibu uliowekwa ndani ya nchi.
Ndio.
Na Watanzania wanaoshirikiana nao waheshimu utaratibu uliowekwa.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo the only thing ambayo mimi nataka nisisitize,
Ndio.
taifa letu lina utaratibu, tunaruhusu mauzo ya mazao ndani na nje ya nchi.
Ndio.
Ni ajabu mtu anatoka Songea amebeba mahindi anaenda hadi Namanga hana export permit, kwa sababu tu kuna dalali yuko pale boda amemwambia we njoo nitakuvushia. Next time tutayataifisha hayo mazao. Anachukua mahindi ambayo hayajakauka. Hayo mahindi ukiangalia yana moisture content ya 15, 17.
Ndio.
Yakienda nje yanaweza yakaharibika huko, halafu tukaharibu the entire business ya biashara ya mazao ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo we should not allow hivi vitu.